Hautafunguliwa na level ambao ulikuwa umefikishwa. Ulikuwa umefikishwa level ya kuona mambo ya juu zaidi. Haleluya. Hapo ndipo mama shosho yetu alituacha. Akasema ya kwamba hapa hakuna kanisa lingine. Kanisa ni hii tu. Hata mimi nakumbuka shosho yetu kuna wakati alituambia hivyo. Na kasikia baba yetu kuna mahali alianza kwenda kanisa ya roho. Shosho alilia machozi. Mimi huku nimesema hivi. Huku sisi ni wahii. Bwana asifiwe. Hata sisi tunalia kwa sababu tuko watoto, tunafikiria baba yetu amepotea. Sisi hapa. Hata nikakuwa na hiyo msingi. Kukuja hapa nikakuwa wa hiyo. Kwa hiyo hata nilikuwa nasema hivi, hata kama Mungu unaongeleshanga watu, niongelesha nikiwa huko. Kwa hiyo shosho alituacha. Bwana asifiwe. Mungu akajua njia yenye atapitia ili aweze kuniondoa mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa sababu tu pepo hapa ndipo pepo ziko, tutabue hizi pepo, mtakaa pamoja na pepo, mkule pamoja na pepo. Haleluya. Tazama Yesu Kristo, hata mahali alizaliwa yeye mwenyewe hawakumpenda. Haleluya. Walikuja kusikia huyo kumbe alikuwa mwana wa Mungu, rĩrĩa arĩũka gwĩka ũrĩa, gwĩka maũndũ manene. Bwana asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo nataka uangalie siku ya leo ngome ambazo zinakuwa zimesimama mbele yako. Ni kwa nini hii roho inakwambia kwamba sio huko, ni huku kwingine? Hapo zinakataa na hapo kunaombwa Mungu. Ni kwa nini? Tondu guku gwakanire mwaki. Bwana asifiwe. Hatuwezi kukaa na mapepo mahali pamoja. Lazima pepo iende, kanisa ibaki ikiwa sawa. Haleluya. Na hapo ndipo inakwambiaga tuondoke hapo, tuende mahali fulani. Niliona kwingine miujiza inatendeka, inafanywa. Pap. Bwana asifiwe. Hapa ni the hard way, the only way. Haleluya. The hard way, the only way. Na kama hapo ndipo Mungu anapitia, by the way, ni lazima atapitia hapo. Haleluya. Ni ngome gani zinakuwa zimesimama mbele yako? Mawazo yako ilifika mahali hapa. Ni matendo gani Mungu amekutendea ukiwa mahali hapa? Ni jambo gani hilo umetendewa na Jehova mpaka haijafurahisha watu wa kwenu, haijafurahisha ndoa yako? Bwana asifiwe. Kwa maana wakati wote umeamua kutoka kwa uwepo wa Bwana, hizo mapepo zilikutoka zitakurudia tena. Useme haya. Bwana asifiwe. Mambo ambayo inatendeka mahali hapa, watumishi wa Mungu anaomba usiku na mchana, akijua huyu dada kiwango ya kubarikiwa ni mpaka hapa, naye anasukumana ili aweze kukutoa mahali pale. Lakini we kuna ngome ingine imesimama inakwambia ya kwamba hapana, hata nikufinyiliwa unafinyiliwa. My friend, mpaka hapo nimefika, mimi sijaifinyiliwa na Mungu. Na ni kauli nilikata ya kufanyia Mungu kazi. Haleluya. Tondu nijue kule turutanĩtie na Mwathani. Haleluya. Nikihesabu moja kwa moja, najua mahali tulitoana na Jehova. Nikistiki mahali hapa kwa hili shina kwa sababu nimejionea. Haleluya. Ni kwingi nimetembea, lakini kupitia hii shina nikaambiwa pitia hapa. Fanya hivi. Si kitu unapewa, ni kusikia usikie na wewe ukate kauli. Haleluya. Na ukikata hiyo kauli, mambo yako yote itabadilika. Laana za kwenu hazitakufuata. Kwa maana Mungu amesema ni kweli na ihingo cinyitĩte, lakini kazi yetu ni kuharibu. Kupitia hiyo maombi yako itaharibu laana ya kwenu. Wewe ambao ulilaaniwa na ukaambiwa ya kwamba hautawahi na wili, ukipata mke hautaishi na huyo mke. Ni wakati wako wa kuomba, kwa maana Biblia imetuambia kazi yetu ni ya kuharibu hiyo kazi yote ya shetani na kuangamiza na kuangusha zile ngome zote za kishetani. Bwana asifiwe. Si ati ni tulilaaniwa, Mungu anakuuliza unataka nini? Nataka kuendelewa. Sawa, haribu hii ngome. Haleluya. Na siku ya jana kuna ngome zilianguka. Haleluya. Na wewe kama uliona kama ni kitu hivyo hivyo tu, si ulipitwa na hiyo wakati. Haleluya. Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba hakuna vile tutasema ni laana, hakuna vile tutasema ati ni mababu zetu zilisema. Ni kazi yetu ya kujituma kwa maombi zaidi. Haleluya. Na tukijituma kwa maombi, Biblia imetuambia ya kwamba Elijah alikuwa mtu kama sisi tu. Haleluya. Danauga ali mtu wa mwanya, alikuwa tu mtu kama sisi, lakini akaomba ombi. Ombi ya mtakatifu Mungu anaisikia zaidi. Haleluya. Wakati huu tumetumaniwa, na ndio maana, na kwa sababu tumetumaniwa ili shida tukapewa mtumishi wa Mungu ambaye anatuongoza kila wakati, kila dakika. Mawazo Doubt. Haleluya. Kuja mahali hapa uambie mtumishi wa Mungu, nimefanya, nimeota hivi na hivi. Kama unaona huelewi, Bwana Yesu na asifiwe. Lakini unaona ni kitu kibaya, omba kabla hata ufike. Bwana asifiwe. Unakuwa mentor. Eli akakuwa mentor ya Samueli. Haleluya. Naye Elijah akakuwa mentor wa Elisha. Haleluya. Kwa hivyo katika hii safari lazima ukuwe na mentor wako. Na sasa kama utakaa juu ya mentor wako utasaidika na nini? Bwana asifiwe. Akikwambia fanya hivi, jua hivyo ndivyo Mungu amesema. Kwa sababu anataka maisha yako ibadilike. Isibaki vile tu kusemanga ya kwamba kwetu kulilaaniwa. Mimi jina yangu ililaaniwa. Yes, ililaaniwa. Lakini unafaa kufanya nini? Biblia imetuelezea vizuri hapa. Omba. Kwa sababu ukiomba na utakatifu, Mungu atasikia maombi yako. Atakuondolea ngome zote. Haleluya. Ukisikia tu ninataka kuondoka kwa hii level, omba Jehova. Na Mungu kuna jambo atafanya katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo hakuna wakati wa kusema kuna ngome zimesimama. Yes, zimesimama. Lakini kazi yetu ni kufanya nini? Ni kuomba na kufanya kazi ambayo Mungu ametupea na kuinua maibada. Haleluya. Ni kweli ngome zinasimamanga. Mimi ni mshuhuda zinasimamanga. Lakini kupitia maombi nimeona Jehova na ukuu wa Jehova. Hata wengi wenu najua tu kahistori kangu wanakajua. Kuna watu wameomba wakiwa sirini sana. Mtumishi wa Mungu ameomba akiwa sirini sana. Najua kuna watu wameomba zaidi wakiwa sirini sana. Na maombi yenu Mungu ameyasikia. Bwana asifiwe. Okorwo ni ũrahoyagĩra rĩ, ni jambo gani hilo rĩrũgamĩte mbere yaku Ngai angĩaga gũkũhingĩria? Bwana asifiwe. Kama vile uliomba ukaniombea mimi na Mungu akatenda, hata wewe jua maombi yako huwa inasikika. Bwana asifiwe. Usimamize mbele ya Bwana ukiwa na hakika na vile unasema. Mahoya mandũ a Ngai matũmire Balamu atukanĩrwa, twakũmarumaya koraga kĩmera rathimoi. Mahoya mandũ a Ngai matũmire Balamu atukanĩrwa, twakũmarumaya koraga kĩmera rathimoi. Nĩmo maya, nĩmo maya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Bwana asifiwe. So nataka kuambia kwamba kama maombi ya watu wa Mungu inafanya kazi, ona matũmire Balamu atukanĩrwo. Haleluya. Sasa wote wanasimamanga mbele yako, ukiendelea kwa maombi watachanganyikiwa. Haleluya. Wakisema ni kukulaani, wanakubariki. Bwana asifiwe. Ni tondu ĩtagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana Yesu na asifiwe. Ngome zikasimama katika maisha yangu kwa sababu nilijua ya kwamba kuna unabii ilikuwa inatoka mahali hapa. Pastor Beatrice, kanisa itakuwa kubwa sana. Kumbe he. We. Na Mungu alikuwa ananioteza hizo ndoto. Kumbe huyu ataenda hivyo. Huyu kutakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Na hao watu ni dada in Christ. Ndugu in Christ. Bwana asifiwe. Lakini wanashindwa kama mimi naona watu tunaenda safari. Bwana asifiwe, tunaenda safari ya Jehova. Hakuna lingine. Tukiomba ni kuomba tu Mungu, sasa hatuna lingine. Ni kupenda huyu Jehova, my friend, my friend. Haleluya. Ni kuomba tu. Lakini manabii wanasema kwamba kanisa litapanuka. Nikajionea kanisa likipanuka, lakini kuna watu walikuwa tu wanaona ati huyu mtu ataenda mbali, ile kitu tutafanya tutapitia hii njia. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndageraga njĩra oro ĩyo. Haleluya. Kuna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ukiona watu ambao wanaongea kinyume na maisha yako, wachana na huyo mtu. Ukiona mtu anaongea kinyume na mwenzako na mko kanisa moja, achana na mtu kama huyo. Bwana asifiwe. Hata kama anasema ati Jehova ananiambia mpaka sign, kuna sign zilikuwa zinafanywa. Mtu akifanya sign zake, hakika unaona ni Jehova. My friend, ingia kwa maombi ujue ni nini hii. Haleluya. Kwa sababu Jehova ameteremsha baraka zako, lakini kunao bado hawajakuja tu kwa kutafuta Mungu, wamekuja kuharibu na kukutoa kwa uwepo wa Bwana. Haleluya.
Na mpaka sasa hapo tumefika. Watoto wangu wakaondolewa kwa uwepo wa Bwana, lakini mpaka wa leo Mungu ameshikilia wale watoto. Bwana asifiwe. Kwa maana ni Mungu kwa ihinda rĩngĩ akone niĩ ndacoka ihinda rĩngĩ. Bwana Yesu na asifiwe. My friend, kuna mambo mengi mmejionea. Ngome hizo zimesimama, kazi yetu ni kuziharibu na kuondoa, na usientertain mtu ambayo anakuondoa kwa uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Hata akiukana rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, usientertain mtu ambaye atakutoa kwa uwepo wa Bwana. Ni kweli mtu atakupata mahali pale ukifanya kazi ya Jehova, lakini kuna ngome, ni ngome imetumwa mahali pale, ikuje isimame mbele yako ikwambie, wakati mtafunguka macho mtajionea. Saizi ya nani amefungika macho hapa? Bwana asifiwe. Ati unaona mpaka Pastor Beatrice ameenda wapi? Mimi niko. Bwana asifiwe. Wakati mtafunguka macho, kumbe hiyo ni ngome imesimama hapa, inataka kukuondoa, inataka kuondoa familia yako kwa uwepo wa Mungu, lakini kwena Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, ngome zote, yeyote atasimama pale. Umepewa mtumishi mahali hapa, akiwa Musa akuongoze, ongozwa na Musa wako. Jehova akiwa amemuongoza zaidi. Ukiambiwa fanya hivi, fanya hivi. Ukiambiwa achana na namba za watu ambao walitoka kwa uwepo wa Bwana, wewe hata kusema ati anga sijui nitajificha jificha hivyo. Jificha, lakini Mungu anakuona. Kiriro kinene gigakorwo ĩ kuria thũkia wĩra wa Ngai magakwĩrira nĩ makarĩra. Bwana asifiwe. Epukana na mambo kama hayo. Wewe unaona kama umejificha sana. My friend, wakati umefika. Haleluya. Ni todo Mungu ni wa urejesho na ameanza kurejesha kondoo zote ambazo zilitoka na sio kupenda kwao, Mungu anazirejesha tena. Haleluya. Kondoo ambazo zilikuwa zimesema mimi nitatumikia Mungu kwa jina ambao ulinipatia ya Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, kanisa ya usafi na utakatifu, Mungu ziko kwa njia zikirejeshwa tena na Jehova. Na wakati Mungu ameanza kurejesha, we ambao unatumika na wanyama, my friend, epukana nayo kabisa. Haleluya. Kwa maana wakati utafika. Haleluya. So zile ngome zimesimama mbele yako, jawabu ni maombi. Uache uharibu hiyo kazi yote, uanguze zile ngome zote, ukate kauli yako, usimame imara na Mungu kuna jambo atatenda katika maisha yako. Haleluya. Na laana haziko juu ya Jehova. Misemo yote haiko juu ya Jehova. Tuwaragie ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Bwana Yesu na asifiwe. Huyu Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe. Wale walisema familia yenu itaishi mahali pale na kuwa maskini, hata wewe hutasaidika. Twarie ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Haleluya. Huyu Mungu anajioneanga. Nĩkũra ndoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni, ona irio cia nda nĩ thĩna, mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ? Nĩndameraga ciugo ici, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, ũcio mũtheremia wangĩa na mũhũnia wa mũthĩni. Ngai nĩakũmaga thĩna, akahukia kĩnyararo, kuona atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ, Ngai nĩakũmaga thĩna. Bwana asifiwe. Ngai ahukagia kĩnyararo agatũma ũthereme, kwa sababu there is God in heaven. Bwana Yesu na asifiwe. Danieli akajua siri ni moja. Wakati amri ilitolewa na Nebukadnezari ati watu wote wale werevu wakamalizwe, lakini Danieli akajua hapana, kwa nini mfalme ametoa amri kama hii? Danieli alirudi kwa watu wao, watu wale wako imani moja na roho moja. Bwana asifiwe. Ambie Mungu akushikanishe na watu wa imani yako na roho yako. Bwana asifiwe. Kama sio mtu wa imani yako na roho yako, achana na yeye kabisa. Bwana asifiwe. Wakati Danieli alirudi kwa watu wa imani yake na roho yake, wakaomba huyu Mungu wa mbinguni, Danieli akafichuliwa siri. Nguvu ya maombi. Bwana asifiwe. Tukiomba tukiwa imani, kama wana Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, kuna mambo itatendeka. Haleluya. Kuna jambo Inatendeka katika Emmanuel Breakthrough Gospel. Haleluya. Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry ni wewe. Bwana Yesu nasifiwe. Tukiwa na imani moja na roho moja, lengo letu tu tumtegemee huyu Jehova. Haleluya. Tushikilie kanisa, tushikilie kazi ya Jehova. Haleluya. Usiambie wewe ndio umeosha sana kanisa, hiyo ni ngome imesimama. Haleluya. Usiambie wewe ndio unakutaka kufungua mapema sana, ni wewe tu anga sijui. Rauka. Hiyo ni ngome inataka kusimama mbele yako na inataka kukuondoa kwa uwepo wa Mungu. Inataka kukutoa kwa baraka zako. Haleluya. Fanya kama hautafanya tena. Bwana asifiwe. Fanya kazi kama hautafanya tena. Tuwe imani moja na roho moja. Na tukiwa imani moja na roho moja, maombi ambayo tutaomba lazima majibu itoke kwa Jehova. Haleluya. Danieli wakaomba, naye Mungu akatokelezea Danieli na ndoto. Akamfichulia siri ambayo iko na mfalme na akamwambia hivi na hivi na kuko hivi na hivi. Haleluya. Danieli akaokoa watu wa Babylon. Bwana Yesu nasifiwe. Hata wewe angusha ngome zote, uokoe familia yenu, uokoe watoto wako, uokoe biashara yako. Simama bila kuangalia ati utafute huyo mwingine anasema Mungu anasema aje. Simama imara. Mahoya madu agai matumaga bara mwetukanero. Bwana Yesu nasifiwe. Hiyo kitu unaona ikikuwa kimesimama mbele yako katika familia yenu, hata kwa kina hiyo area huko, jua wewe ndio utasimama uangushe hizo ngome zote. Haleluya. Bora imani moja na roho moja. Tukiwa Emmanuel, wacha tushikane. Tukue na imani moja na roho moja. Tukifanya hayo yote, in the book of Daniel 2 mstari wa 17, hapo ndipo Danieli akajibiwa maombi yake. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, nguvu ya maombi. Maombi inafanya tutinero Elija mathire. Elija akaomba ombi na Mungu akamsikia. Hata wewe ombi ambao utaomba, Mungu atakusikia na atajidhihirisha. Haleluya. Usikuje kuuliza watu, unaona nimefanya kazi aje. Bwana asifiwe. Ngome zote ziangushwe. Haleluya. Ni kwa nini wakati mwingine wakati tunaomba maombi na tukiomba tunaona hakuna kazi inafanya? Tuende katika kitabu ya Matthew 17:20 21. Matthew 17 17 20 na 21. Tuko kwa nguvu ya maombi. Matthew 17 Matthew 17 mstari wa 20 na 21. Haleluya. Inatuambia ya kwamba ni kwa nini wakati wote tunaomba unakuta maombi yako haijajibiwa, haijarudishwa. Bwana asifiwe. Inatuambia kwamba ni kwa sababu imani yetu, hatuna imani. Wakati mwingine tunaomba tukiwa hatuna imani, tunaomba tu tuombe. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba tukiwa na kaimani kadogo tu, takafego mustard seed, imesema hivyo, kakitu kadogo sana. Evangelist Julia, si ni kadogo kadogo sana. Yaani Mungu anataka imani tu kadogo. Kadogo tu, kadogo tu. Utaambia mlima ondoka, enda pale. Tukiwa na kaimani kadogo. My friend, inua imani yako. Haleluya. Ukiomba inua imani yako. Jua ya kwamba unaongea na Mungu aliye juu mbinguni sana. Inua imani yako. Na ukishainua imani, jua ya kwamba hiyo ombi umeomba already Mungu amesikia. Ni yeye ametuambia, ukiambia huu mlima uondoke, utaondoka. Bwana asifiwe. Na tukumbukane sisi wote. Ombea mwenzako, ombea washirika, ombea kanisa la Jehova. Bwana asifiwe, kwa sababu mambo ni mengi sana. Haleluya. Tukiombeana hivyo kama kanisa tutaenda mbali. Tuombee wainjilisti wakienda na huko nje kwa barabara wakivua nafsi nyingi, tuwaombee, kwa sababu na huko unakuta wale wanyama mathi kuhetana na ng'ondu cia Ngai kuo, wanyama wako pande ile, tuwaombee zaidi. Haleluya. Wakifanya kazi hiyo ya Mungu, aminika kwa hiyo kazi. Na wakati wote umeamka na useme ya kwamba naenda kutafuta ng'ondu za kondoo za Jehova, imagine Mungu anasikia maombi yako. Haleluya. Kwa hivyo kaimani kadogo, sio hata haijatoshana na kale, yani kaimani kadogo tu. Ati Mlima uondoke, utakuondokea. Ukiambia ngome ziondoke, zitakusikia. Kama amesema ukiambia mlima ni kindu kinene. Atukiambia mlima uondoke, utaondoka. Haleluya. Na ngome hizo zimesimama, hizo ndizo milima. Ukiambia hivyo, ukijitabiria wewe mwenyewe useme ya kwamba niliambia sitanawiri, na useme ya kwamba nitanawiri. Na sio mimi tu, na wewe roho ambayo umeishi kusimama katika familia yetu na jamii zetu zote, sasa nimekuamuru in Jesus name, sasa ukaaguke sasa na hautatawala mahali pale. Bwana asifiwe. Na kaimani yako kadogo, Mungu anasema ya kwamba atafanya. Haleluya. Tuinue imani katika maombi yetu, tuinue imani katika kazi yote, tuinue imani yetu. Jua ya kwamba Mungu hataki imani hiyo kubwa, anataka kale kadogo tu. Ati na ukiomba hivyo na hivyo ndivyo. Bwana asifiwe. So Biblia inatuambia ya kwamba ni vizuri maombi huwa inafanya kazi. Tuendelee kwa maombi, tufanye mambo Mungu ambaye ametuambia tufanye. Akikwambia siku ya leo, siku ya Sunday itakuwa siku ya kigosho, siku ya kigosho ni kukuja mapema sana na kujiandaa kuabudu Jehova na kumsifu huyu Jehova. Haleluya. Na ukisikia ni ya siku ya kugosha, na venye nasikiaga nikiwa nimechoka nikisifu Mungu, wewe ukae kwa nyumba, ngome zitasimama hapo tu. Bwana asifiwe. Ni siku Sunday, ni siku ya kigosho na irio cia Ngai. Kwa hivyo wakati wa siku ya Sunday ni vile utaimba uambie Mungu nisaidie. Hata nikikusifu Jehova, kuna ngome zitaanguka kupitia hii sifa. Ngai witũ arĩa ahona maũndũ manene no nginya mekĩke. Bwana asifiwe. Atĩ Daudi akĩinĩra Ngai nginya nguo ciake ikĩohoka. Atĩ rwĩmbo nĩ kĩhoti rũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ, no rũkĩringe kĩama Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Bwana asifiwe. Kuna ibada itakuwa hapa siku ya Sunday. Wewe ukisema ni kugosha, ati mimi pengine hata nasikiaga nikiwa mzito mguu, aka mimi nakuwaga mzito mwili. Wakati huu fanya exercise. Arĩa makarugira Ngai wega irio ciake ahũna, ererũka, barikiwa. Na ngome zote mahali uko unafika, sasa fika, kwa sababu umenipikia na nimekula, nimeshiba. Haleluya. To irio twega. Kitaka kupikia githeri yeye. Bwana asifiwe. Mpikie chapo, mpikie mpaka nyama, mpikie, changanya zote. Ukiambia sasa ni kumsifu ukiwa hapa chini kwa chini, ni kumsifu hata hiyo ni chapo bado. Haleluya. Ukisikia sasa ni wakati wa kumpatia mihogo, ni kumpatia mihogo. Haleluya. Kutoa jazo zaidi zaidi zaidi. Ukijua hata wale wanakuangalia, wacha wakuangalie, lakini wewe unajua kumrudia ahone. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo siku ya Sunday kuna ibada hiyo, na hiyo ibada itaangusha ngome zingine. Bwana asifiwe. Na kama hautakuja, haleluya, wewe utaishi kusema pale nini nini, wewe utatukuta sisi tushaendelea. Haleluya, tulibarikiwa. Bwana asifiwe, mpaka ugoje siku Sunday nyingine ya kigosho. Haleluya. Kwa hivyo nataka kuambia ya kwamba usipitwe na mambo kama hayo. Omba Mungu, saidia, mwambie akusaidie na ukuje urudishe shukrani zako. Haleluya. Umwambie Mungu ni asante kwa sababu umenipea nguvu. Hiyo wiki nzima umekuwa pamoja nami. Umenipea nguvu ya kukusifu na nikakusifu, nisindikize na thanksgiving. Haleluya. Naye Jehova marĩkũragia atĩrĩrĩ, warathimĩirwo kũ? Bwana Yesu na asifiwe. Nilibarikiwa huko Emmanuel kwa sababu tulifichuliwa siri na tukajua kitu yote imetangazwa, sio kitu tu hivyo, ni ibada ya Jehova. Haleluya. Wewe na hai tafuta tatutu twakogosha. Bwana Yesu na asifiwe. Wewe wachunga tute. Waimbaji wenye wanatuongozanga na nyimbo. Julia Evangelist, ni nini mtu anatumiaga sana? Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ndimu na jinja hizo tumepewa na Jehova, akina Kagendo. Sasa tukuje hapa tupeleke kigosho ya masama vile tu Mungu atatusaidia. Haleluya. Watu wa Mungu nao wachangamke, waimbe waimbe. Sasa vile unaongoza na Mungu anasema ni nani huyo ako na sauti kama hiyo? Bariki huyu. Haleluya. Ati aliomba nani? Nimemkumbuka kwa sababu ya siku ya leo. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo maibada zingine zinatangazangwa kwa kanisa, usishughulie tu hivyo. Jua ya kwamba ni ibada za kuagusa ngome zote za shetani ambazo zimesimama katika maisha yako.
Haleluya. Kwa hivyo wewe ambao unasikiaga ulilaaniwa, ati jina lako liliitwa kitu fulani, ikafanyika sijui nani, ni wakati wako wa kuomba mpaka ngome zote zianguke. Na wakati unaomba, Mungu akikwambia ni wakati wa kukatanisha kitovu, hakuna lingine, ni kukatanisha. Si ndio? Kukatanisha ni utafute makasi na kila kitu ulete hapa. Ukatanisha kitovu. Bwana asifiwe. Nataka ninasema ya kwamba hinya wa mahoya. Bwana asifiwe. Tumeona ya kwamba Elijah alikuwa mtu kama sisi na akaomba ombi na Mungu akamsikia. Tukaambiwa na kitabu ya Mathayo 17 mstari wa 20 tuinue imani yetu. Haleluya. Wakati wote tunaenda mbele za Bwana na kumuomba tuinue imani yetu, na Mungu na tukiinua imani Ngai nĩokaga ageka marĩa mothe twamuhoya. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo sitaki udanganywe na huko, nataka tuwe kitu kimoja, nataka tuwe imani moja na roho moja, na mambo makuu itatendeka. Haleluya. Watu wa Mungu wakiwa wameshikana, Jehova akiwa mahali pale, mambo makubwa yanafanyikaga sana. Haleluya. Na si Mungu awabariki na watende mema.